Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Chadema kupitia mwenyekiti maarufu yatangaza kuachiliwa kwa TunduLissu kupitia njia hii. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe taarifa hizi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania imechukua sura nyingine kubwa, huku mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu anayejulikana kama Sugu akitoa tamko kali la kutaka mwenyekiti wa taifa wa chama hicho TunduLissu aachiwe huru mara moja bila masharti kupitia njia hii. Matamshi yake yaliyotolewa kupitia matangazo ya televisheni ya mtandaoni yenye uhusiano na chama yameibua mjadala kuhusu uhalali wa mashtaka ya uhaini ya TunduLissu yanayomkabili mmoja wa viongozi mashuhuri huyo wa Chadema upinzani. Mwenyekiti Sugu alidai kuwa kesi ya TunduLissu haihusu kulinda usalama wa taifa bali ni kielelezo cha jinsi taasisi za serikali zinavyotumiwa vibaya kuwanyamazisha wapinzani wa kisiasa dhidi ya CCM. Katika tathmini yake, kesi hiyo inaakisi mwelekeo wa hatari ambapo vyombo vya sheria na utulivu vina silaha dhidi ya sauti zinazopingana na kuacha umma mpana kukatishwa tamaa na kudhoofisha uaminifu wa Tanzania mbele ya jumuiya ya kimataifa, kulingana na wakosoaji wa serikali. Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo wa Chadema Sugu, mashitaka ya tayari yameharibu sifa ya nchi nje ya nchi, huku vyombo vya habari vya kimataifa vikionyesha Tanzania kama taifa ambalo bado halijakubali kikamilifu ukomavu wa kidemokrasia. Kiongozi huyo wa upinzani alisisitiza kuwa ndani ya Tanzania yenyewe kesi hiyo imezua hali ya sintofahamu na kuzua sio tu kutoridhika ndani ya Chadema bali pia wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi wa kawaida. Alisema Watanzania wengi wanaendelea kutambua mchango mkubwa wa TunduLissu katika kusukuma mageuzi ya katiba ya taifa hili, uwajibikaji na mfumo wa kisiasa ulio wazi zaidi. Kwao TunduLissu si msaliti bali ni mzalendo anayezingatia misingi ya haki, usawa na demokrasia. Akiwa anasisitiza suala lake, Sugu alihusisha kesi ya TunduLissu na changamoto pana zinazoikabili nchi wakati inapojiandaa na uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025. Alitaja hali ya kutokuwa na uhakika iliyopo, akisema kuwa mazingira ya uchaguzi yanasalia kuwa magumu kwa sababu mageuzi ya kimfumo hayajatekelezwa. Chaguzi zilizopita, aliwakumbusha wasikilizaji wake, walitawaliwa na kutojali kwa wapiga kura wengi, ishara isiyo na shaka kwamba wananchi wamepoteza imani katika uadilifu wa mchakato huo. Kwa mtazamo huo, Sugu alitoa wito wa moja kwa moja kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuanza mara moja mageuzi ya kina. Kwa maoni yake, Tanzania haiwezi kumudu kuendelea na uchaguzi uliojengwa katika misingi iliyoyumba. Alisisitiza kuwa uchaguzi wa haki na wa uwazi sio tu matarajio bali ni hitaji la kudumisha amani na mshikamano wa kitaifa. Uchaguzi, alidai kuwa haupaswi kamwe kuzingatiwa kama vita vya kuokoa maisha bali kama mashindano ya kistaarabu ambayo matakwa ya watu yanaonyeshwa kwa uhuru na kuheshimiwa kikamilifu. Akiendelea zaidi, Sugu alitoa changamoto kwa chombo cha uchaguzi kusimamisha maandalizi yanayoendelea ya uchaguzi huo hadi marekebisho ya kimsingi ya kisheria na kiutaratibu yatakapofanywa. Kuendelea bila mageuzi haya, alionya, itakuwa sawa na kukita mizizi ya matatizo ya kisiasa ambayo mara kwa mara yamelisumbua taifa hili baada ya kila duru ya uchaguzi. Alisisitiza kuwa makosa hayo yanazidisha mgawanyiko, machafuko na hali ya kukata tamaa miongoni mwa Watanzania. Mwanasiasa huyo mkongwe pia aligusia umuhimu wa kujenga maelewano katika nyanja zote za kisiasa. Aliwataka viongozi wa vyama vyote, iwe katika serikali au upinzani, kuketi pamoja katika mazungumzo ya dhati na kutafuta maelewano kuhusu jinsi ya kulinda uadilifu wa uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa maneno yake mwenyewe, nchi haiwezi kuendelea kukaribia kila msimu wa uchaguzi kwa kelele na vishindo, mabishano na manunguniko yasiyoisha. Njia mpya iliyojengwa juu ya mazungumzo na kuheshimiana lazima ichukue nafasi ya mizunguko isiyoisha migogoro humu nchini. Sugu alihitimisha hotuba yake kwa kuibua historia ya taifa ya umoja, mshikamano na upendo, maadili ambayo yaliunda msingi wa Tanzania ya kisasa. Alisisitiza kwamba kanuni hizi hazipaswi kutupiliwa mbali kwa ajili ya manufaa ya kisiasa au tamaa ya kibinafsi. Badala yake ni wajibu wa viongozi wote kuwalinda na kuwasimamia, kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo vinarithi taifa linalotambulika kwa haki na kwa haki ya kidemokrasia. Alitaja wakati wa sasa kama ama kuwa ni wakati wa mabadiliko, wakati wa mabadiliko ya kweli na upya, na fursa kwa kila raia kujisikia fahari kuwa katika mfumo unaothamini sauti yao. Uingiliaji kati wake wenye nguvu unakuja wakati ambapo hali ya kisiasa Tanzania tayari imeshamiri sana. Kesi ya uhaini inayomkabili TunduLissu sasa imehamishiwa Mahakama Kuu, hatua ambayo inadhihirisha uzito wa mashtaka na kuongeza kwa miiko ya kisiasa inayohusika. Kwa watazamaji wengi na Watanzania wengi, jaribio hili litakuwa jaribio lisilo la kawaida, sio tu la mahakama ya Tanzania bali pia dhamira pana ya serikali katika demokrasia. Katika mazingira Ya kisiasa, miitikio kwa kesi hiyo inasalia kugawanyika pakubwa. Baadhi wanaona kuwa ni kitendo cha dhuluma za kisiasa zinazolenga kudhoofisha upinzani kabla ya uchaguzi, huku wengine wakisema kuwa suala hilo linapaswa kuachiwa mahakama ili kuamua bila kuingiliwa na watu. Mashirika ya kiraia na makundi ya haki za kibinadamu wakati huo huo yameelezea wasiwasi wake kuhusu athari inayoweza kuwa ya kusikitisha ambayo majaribio yanaweza kuwa nayo katika ushiriki wa kisiasa na uhuru wa kujieleza. Washirika wa kimataifa pia wanafuatilia kwa karibu, huku wanadiplomasia wakiuliza maswali kimya kimya kuhusu kesi hiyo na matokeo yake yatamaanisha nini kwa mwelekeo wa demokrasia ya Tanzania. Kinachoonekana wazi ni kwamba habari za TunduLissu zimekuwa zaidi ya vita vya kisheria. Sasa ni swali la kitaifa linalogusa mustakabali wa siasa za Tanzania, uaminifu wa taasisi zake na imani ya watu wake katika demokrasia yenyewe. Kila kukicha, huku sauti za Joseph Mbilinyi au Sugu zikizidisha moto, anadai kuwa kesi haimhusu tu mtu mmoja, imekuwa kioo kinachoakisi mapambano ya taifa katika njia panda iliyochanika kati ya shinikizo la mwendelezo na miito ya haraka mabadiliko. Nchi inapokaribia Oktoba mwaka 2025 mwaka huu, macho yote yatasalia kwenye ukumbi wa mahakama na uwanja wa kisiasa. Matokeo ya kesi hiyo, mwenendo wa tume ya uchaguzi na uwezo wa viongozi kuweka taifa juu ya maslahi ya chama, kwa pamoja vitafafanua kama Tanzania inasonga mbele kama demokrasia yenye nguvu zaidi au inazama zaidi katika kutoaminiana kisiasa. Wakati taifa likingoja, hali ya wasiwasi inaendelea kuongezeka. Kwa upande mmoja, serikali inasisitiza kwamba taasisi za sheria lazima ziheshimiwe na kutunga kesi kama suala la maslahi ya taifa. Kwa upande mwingine, sauti za upinzani kama za Sugu zinaonyesha mchakato huo kama jaribio la makusudi la kumnyamazisha mmoja wa wanamageuzi mahiri nchini. Katikati ni mamilioni ya Watanzania wa kawaida, wengi wao wakiwa vijana, wengi wao wakihangaika na ukosefu wa ajira, shinikizo la kiuchumi na kukatishwa tamaa na siasa kama kawaida. Kwa wananchi hawa, kesi ya TunduLissu haihusu tu hatima ya mwanasiasa mmoja, ni kuhusu kama sauti zao zinaweza kuwa na uzito katika kuunda mwelekeo wa taifa, ni kuhusu kama kanuni za haki zinaweza kudumu katika hesabu za kisiasa, na ni kuhusu iwapo Tanzania kesho itafafanuliwa kwa umoja na uadilifu au kwa tuhuma na migawanyiko. Jumuiya ya kimataifa tayari imeanza kuchukua tahadhari. Waangalizi wanaonya kwamba iwapo kesi hiyo itasimamiwa vibaya, inaweza kudhoofisha taswira ya Tanzania kama demokrasia imara katika Afrika Mashariki. Maamuzi yaliyotolewa katika kesi wiki zijazo, maamuzi yatakayotolewa katika wiki zijazo na mahakama, tume ya uchaguzi na viongozi wa kisiasa yatasikika zaidi ya mipaka ya Tanzania. Wawekezaji, washirika na washirika wa kikanda wote wanatazama kuona kama nchi itathibitika kuwa thabiti katika safari yake ya kidemokrasia au ikiwa itayumba katika wakati mgumu. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi. Ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section. Vile vile nibonyezee alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu, vile vile itakuwa umetusaidia kwa sana.